Ili usipitwe matukio mbalimbali na uwe wa kwanza kutizama video zetu, tafadhali bonyeza neno subscribe hapo chini ya video hii, kisha bonyeza alama ya kengele itakayotokea. Asante.
Moja kati ya stori ambazo zimekuwa trending sana katika mitandao ni issue ya mwanamuziki Esther Lina Sanga pamoja na Harmonize. Lina bwana amekuja kumwanika Harmonize katika mitandao kwa madai yake, anasema Harmonize amekuwa akimsumbua, anamtaka kimapenzi na amekuwa akipitia mgongo wa yule DJ wake ambaye anafahamika kwa jina la DJ7 ambaye huko nyuma aliwahi kudate na Lina. Sasa Lina ameamua kumwanika Harmonize na kumwambia amheshimu, amkome. Mbaya zaidi, Lina amemtolea Harmonize maneno fulani machafu kabisa kwa sababu amemtukana matusi mazito ambayo hata mengine ni ngumu kuweza kuyasoma. Lina anasema Harmonize anamsumbua sana sana sana. Sasa watu katika mitandao wanahoji palikuwa pana maana gani Lina kuja kumwanika hivyo Harmonize? Angemjibu huko huko kwenye meseji, au kuna kiki inatafutwa, au ni kweli? Kwa sababu kutafuta kiki kwa matusi haya aliyoyaandika sidhani kama itakuwa ni kiki, kwa sababu ni matusi mazito. Yaani alichokiandika ukikisoma chote chote hapa ni kama vile unawatafuta wazee wa kazi waweze kukuchukua tu sasa hivi. Kupitia Instagram page yake ambayo anatumia @officiallina, aliposti picha ya Harmonize na kuandika, Hamo Hamo, na kuita tena, au kwa sababu sikutaki, umekuwa ukinitafuta kwa njia zote, nimekukataa na unakuja kwa njia ya huyo 7 kama kifua, kumbe huna lolote, na niliu wewe mkubwa wewe, kumbe huna lolote, muhuni mkubwa wewe, umeharibu familia ya wenzako, leo ukaona haitoshi, unakuja na kwangu. Sijui hata kama ulizaliwa wewe au ulitapikwa. Mwanaume una roho kama ya wanyama, sikupendi na kuchukia, na niliu yako wewe. Lina ameandika jamani, tusi zito hapo mwishoni. Da. Kwa haraka haraka watu wengi walidhani kwamba si akaunti yake, lakini ukifuatilia ni akaunti yake kabisa ya official Lina, kwa sababu huwa kuna zile fan page, anaweza kama mtu amekurupuka huko ni fan page anakuja kumchafua mtu, lakini kuchunguza ikawa ni page ya official Lina. Lakini mpaka sasa hivi ile post ya Hamo ameifuta. Alichokiandika Lina, amemuita karibu mara mbili na kumwambia nakuita tena, au kwa sababu sikutaki, umekuwa ukinitafuta kwa njia zote. Sasa yaweza kuwa Lina amemkataa, halafu Harmonize labda kuna mambo akamzushia au kuna kitu kikatokea, kwa sababu anasema kwa sababu sikutaki, umekuwa ukinitafuta kwa njia zote, tena unapitia kifua cha DJ7, unapitia huko. Lakini moja kati ya kitu ambacho Lina amekisema hapa, anasema Hamo ni muhuni mkubwa. Kuna neno fulani tu amelitumia, mimi nimetumia tafsiri ya uhuni, lakini kuna neno zito ambalo ameliandika na akasema umeharibu familia ya wenzako, leo unaona haitoshi, unakuja kwangu. Swali kubwa ambalo watu wamekuwa wakihoji kwamba ni familia gani ambayo Harmonize ameiharibu, lakini kwa haraka haraka watu katika mitandao wanalenga familia ya Kajala. Kilichotokea kwa Harmonize na Kajala nadhani kila mmoja anakifahamu. Walikuwa ni wapenzi, lakini ilikuja kusemekana kwamba Harmonize alikuwa akimtaka mtoto wa Kajala, akamtumia picha zake za utupu, mambo yalikuwa mengi, hatimaye akaachana na Kajala pamoja na binti wa Kajala ambaye ni Paula, na kwa sasa yuko na Rayvanny. Sasa nadhani ndio familia ambayo Lina alikuwa anaizungumzia Harmonize ameiharibu. Anasema umeharibu familia wenzako, umeona haitoshi, umekuja kwangu. Kwa hiyo Harmonize anataka pia kumharibu Lina. Sasa watu wanahoji, Lina unaharibiwa nini na Harmonize? Kwamba umeharibu familia wenzako, unakuja kuniharibu na mimi. Halafu sijui kama ulizaliwa wewe au ulitapikwa. Da. Hivi kuna wazazi ambao huwa wanatapika watoto wao? Kiukweli alichokiandika Lina kimeacha watu mdomo wazi. Maswali mengi katika vichwa vya watu yamebakia kwamba kwa nini Harmonize anamtaka Lina? Lina aliwahi kudate na DJ wa Harmonize ambaye anafahamika kwa jina la DJ7 Worldwide. Lina baada ya kuachana na DJ7 amekuwa hata akifanyiwa interview akiulizwa mahusiano yako na 7, anajibu 7 ndo nani? Mbona simjui? Mara nyingi sana amekuwa anajibu hivyo. Na Lina alikuwa ni moja kati ya watu ambao walikuwa wakimsupport sana Harmonize. Wamemsupport muda mrefu sana alivyokuwa katika mahusiano na DJ wake, alikuwa katika show nyingi za Harmonize, katika event za Konde Gang, Lina anakuwepo pale. Sasa sijui ni kitu gani kikubwa ambacho kimetokea kati yao, kwa sababu ni ngumu kuthibitisha moja kwa moja Hamo amemtaka, lakini ndicho alichokiandika na Unapoletewa jambo inabidi upokee. Sasa tunasubiri upande wa Hamo atazungumza kitu gani, kwa sababu Hamo amekuwa ni mtu fulani mkimya. Linaweza likatokea hivi jambo asilizungumzie, hata ukapigia management yake nini, wakasema na sisi tunaona kama nyie mlivyoona. Kwa hiyo watu huwa wanapigia mstari tu, jamani, imekuwa zilivyovuja zile video zake, kasemekana ni video zake amemtumia mtoto wa Kajala ambaye ni Paula. Walivyoulizwa management yake, wao walisema tu kwa sababu msanii wao imeonekana amechafuliwa, watachukua hatua, lakini wao hawatambui kitu kama hicho. Umeona? Na mwisho wa siku Hamo amekuja kusema kwamba oh, mimi yaliyotokea nimewasamehe, na tuliona aliwafikisha polisi. Kwa hiyo yaweza kuwa hili pia asilizungumzie, lakini likawa lina ukweli ndani yake, au ni kiki inatengenezwa. Lakini kiki kutoleana matusi mazito kiasi hichi, da, sielewi tu ni nini kinaendelea. Lina, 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 Lina huyu huyu aliyekuwa mwanamke wa DJ wa Harmonize leo amekuja kumwanika bosi wa bebi wake wa zamani katika mitandao. Da, mapenzi asikwambie mtu. Moja kati ya kitu ambacho kinaumiza vichwa vya watu wengi ni mapenzi jamani. Acheni nayo, achaneni nayo. Lina huyu. Sasa sijui ni kitu gani ambacho Harmonize ameendelea kukifanya, kwa sababu anasema nimekukataa, unapitia njia 7, unazidi kunizushia mambo, unazidi kunitengezea mambo. Kwa hiyo da, wacha tuone ni nini ambacho kitatokea huko baadaye, kama Harmonize atakuja kujibu au Lina atakuja kueleza nini kingine, kwa sababu tayari amekwisha kufuta posti yake. Endelea kukaa na YouTube channel yetu, tutazidi kuyafahamu mengi katika sakata hili la Harmonize kumtaka Lina. Jamani.
Ili usipitwe matukio mbalimbali na uwe wa kwanza kutizama video zetu, tafadhali bonyeza neno subscribe hapo chini ya video hii, kisha bonyeza alama ya kengele itakayotokea. Asante.